Akili, akili, huyu Akili anayo siri. Jua likizama, Akili analala, anaingia dunia ya maajabu. Akili, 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 akili. Linaloshangaza wanyama kuongea ni Kiingereza tupu, Akili haelewi, yafaa kumsaidia, tunajua yawezekana. Akili ajue Kiingereza kwa furaha. Akili, akili,
Can learn English.
akili, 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 akili,
Can learn English. Can learn English.
akili, akili.
I speak English. Yay!
Leo Akili alienda sokoni na baba yake. Kulikuwa na matunda na mboga mboga za rangi nyingi. Wakaona wacheze mchezo. Akili atachagua tunda na kumwambia baba yake rangi yake. Alafu baba atakisia ni tunda gani.
Yellow. Yeah!
Mama Akili aliwaandikia vitu vya kununua sokoni. Kwa hiyo walifuatisha karatasi na kununua nyanya, ndizi, spinach na mchele. Tena wakaamua kumnunulia mama zawadi ya kitu ambacho hakuwaagiza, lile nanasi kubwa na tamu. Akili kachoka sana baada ya kwenda sokoni. Usiku mwema Akili. Oh, Akili upo Lala Land. Aha, kuna watu wengi hapa na vitu vingi sana.
Huh?
Watoto, mnaweza kumwambia Akili hii sehemu inaitwaje kwa Kiingereza?
Market! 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 Hello, Akili. Hello, Happy Hippo. I love market day.
Oh, Happy Hippo amekuja kununua matunda ili Mama Hippo atengeneze mchanganyiko mtamu wa matunda.
Mmm, yummy!
Naona ana karatasi ya vyote anavyohitaji. Cha kwanza ni nini?
Bananas!
Sawa kabisa, tumsaidie Happy Hippo kutafuta ndizi.
Mmm! Bananas there! Banana, banana!
Kazi nzuri, mmepata ndizi.
Banana, banana, yummy banana, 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 banana.
Hello, Happy Hippo. Hello, Akili.
Hello, Little Lion.
I love market day.
Wote tunapenda kwenda sokoni. Little Lion, unanunua mahitaji ya chakula gani?
Pizza with vegetables and pineapple.
Oh, pizza yenye nanasi na mboga mboga. Itakuwa tamu.
Mmm!
Oh, Little Lion ana karatasi ya vitu vyote anavyotaka kununua pia. Ehe, kitu gani ni cha kwanza kwenye karatasi yake?
Tomato!
Sawa kabisa, tuwasaidie kutafuta nyanya.
Tomato! Look, tomatoes! Look, tomatoes!
Kazi nzuri, mmezipata.
Tomato, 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 tomato. It's red in color and a circle in shape. Tomato, tomato is its name.
Hello, Bush Baby.
Unatafuta mahitaji kwa ajili ya nini, Bush Baby? Jamani, hiyo ni pilau la nanasi. Na unahitaji nini ulipike? Hicho cha kwanza ni nini kwenye karatasi?
Rice!
Mchele. Vizuri sana. Mnaweza kuwasaidia Akili na Bush Baby kutafuta mchele sokoni?
Rice! Rice! I see it! That's right! Rice!
Vizuri, umepata mchele. Kitu gani kinafuata? Sauti gani hiyo?
Hello!
Hello, can you please help me?
I can help!
Thank you.
Bwana Panya ananunua maharage ya kula na mboga mboga zake. Maharage hutusaidia tuwe na nguvu.
Oh! Oh!
Kitu gani kinafuata kwa Bwana Panya? Labda tunaweza kumsaidia kununua kitu kinachofuata.
Pineapple!
Pineapple?
Aha, nanasi. Watoto, mnakumbuka nanasi linafananaje? Wasaidieni Akili na Bwana Panya kulitafuta.
Pineapple?
Pineapple!
Pineapple.
Pineapple! Pineapple!
Mmelipata nanasi zuri kweli.
Ooh, ooh.
Pineapple!
Pineapple!
Hapana, msigombanie nanasi.
Oh no, I'm sorry.
The market!
Jamani, soko limevurugika kweli. Kila kitu kimedondoka. Ila msikate tamaa, mnaweza kulisafisha mkifanya kazi pamoja.
Come on!
We can help! We can do it!
Let's go!
Market, market, this is our market. Market, market, where we buy and sell. Market, market, this is our market, filled with food for us to eat well. Market, market, this is our market. Market, market, where we buy and sell. Market, market, this is our market, filled with goods for us to live well.
Yay!
Oh, vikapu vyote vinafanana. Mnakumbuka kipi ni cha Happy Hippo? Na Happy Hippo alinunua nini?
Bananas!
Little Lion alinunua nini?
Tomatoes!
Na Bush Baby alinunua nini?
Rice!
Thank you.
Rice. Wow.
Pineapple!
Ndiyo, kuna nanasi moja tu. Na nyinyi wote mnahitaji nanasi kwa ajili ya mapishi yenu. Mtafanya nini?
Mmm!
We can share.
Wazo zuri Bwana Panya, mnaweza kugawana nanasi. Ni kubwa sana, wote mnaweza kupata. Kwa kuwa mmelikata kuwa vipande vinne, kila mmoja anaweza kupata kipande kimoja.
Thank you.
Akili.
Oh, huyo ni mama yako. Ni muda wa kwenda nyumbani, Akili. Waage wenzako.
Bye, friends! Bye, Akili!
Bye, Akili.
Jua limechomoza na jogoo anawika.
Ni muda wa Akili kuanza siku yake. Leo atawasaidia wazazi wake kupika mboga mboga na matunda yote walionunua sokoni. Na usiku maajabu mengine yanamsubiria Lala Land.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet.
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo? Herufi D, herufi D, herufi D, herufi D. Nionyeshe herufi D.
D, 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 D.
Watoto, herufi D imefurahi sana kuwaona. Ndiyo maana anatoa sauti yake da.
D, D.
Nafikiri herufi D anataka kutuonyesha kitu.
D, D, D.
Aha, herufi D imepata koleo lake. Nadhani ni muda wa kuchimba na kutafuta hazina. Oh, kuna mashimo mawili ya kuchimba hapa. Inabidi tutafute shimo lenye herufi D kama rafiki yetu herufi D. Watoto, tuisaidie herufi D kutafuta shimo lake. Nyoosha kidole kwenye herufi D ili tujue wapi tuchimbe. Ipi ni herufi D? Kazi nzuri watoto, mmepata shimo la herufi D. Ona, shimo la herufi D lina umbo lake juu yake. Ni muda wa kuchimba na kutafuta hazina sasa. Jamani, kuchimba ni kazi ngumu kweli. Watoto, mnaweza kuisaidia herufi D kuchimba? Semeni da ili kuisaidia kuchimba.
D, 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 D.
Ona, herufi D inaweza kuchimba vizuri mkimsaidia. Tuisaidie kuchimba chini zaidi. Semeni da kwa nguvu zaidi.
D, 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 D.
Oh, herufi D imeanguka kwenye shimo lake refu. Maskini herufi D. Shimo ni refu sana. Sidhani kama itaweza kutoka. Lakini usijali herufi D. Sisi tunaweza kukusaidia kutafuta njia nyingine ya kutoka. Oh jamani, kuna mashimo mawili hapa. Herufi hizi zinafanana sana. Ndiyo, herufi D ina mgongo mkubwa. Lakini herufi B ina tumbo. Watoto, mnaweza kumsaidia rafiki yetu kutafuta shimo lenye herufi D? Tafuta herufi yenye mgongo mkubwa. Vizuri sana. Herufi D ina mgongo mkubwa. Watoto, mnaona ninachokiona? Inaonekana kuna hazina inayong'aa hapo mbele. Oh, lakini udongo unauzuia herufi D kupita. Labda herufi D inaweza kuchimba udongo ili ifikie hazina. Watoto, tuisaidie herufi D kuchimba kwa kutoa sauti D kwa nguvu kadri mnavyoweza. Mko tayari? D, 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 D. Vizuri sana watoto, mmemsaidia herufi D kuchimba na kupata sanduku la hazina. Sanduku la hazina limefungwa jamani. Nafikiri herufi D imepata wazo. Aha, wazo zuri herufi D. Tunaweza kufungua sanduku kwa kuchora herufi D. Watoto, andaeni vidole vyenu kwa kuchora herufi D. Tunaanzia wapi kuchora? Ndiyo, tunaanzia katikati. Kisha tunazunguka na kupanda juu na kushuka chini. Herufi D. Kazi nzuri watoto, mmefungua sanduku la hazina. Kuna nini ndani yake? Wow, ni konokono wa maajabu.
Wazo zuri herufi D. Labda konokono wa maajabu anaweza kukusaidia kurudi kwenye supalulu. Kabla konokono kuirudisha herufi D kwenye supalulu, anataka tumwonyeshe jinsi ya kuchora herufi D. Watoto, andaeni vidole vyenu kufuatisha umbo lake. Tunaanzia katikati, kisha tunazunguka na kupanda juu na kushuka chini. Herufi D. Kazi nzuri watoto, mmemwonyesha konokono jinsi ya kuchora herufi D. Nafikiri sasa konokono na yeye anataka kujaribu. Vizuri sana konokono, umeweza. Sasa ni muda wa konokono kuirudisha herufi D kwenye supalulu. Kazi nzuri sana watoto, mmemsaidia herufi D kupata hazina na kurudi kwenye supalulu.
Mimi ni herufi D. Ninatoa sauti D.
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.
Boop-de-doo, flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
Naenda sokoni, naenda sokoni. Ah, matikiti, matikiti makubwa.
Naomba moja, naomba moja.
Ngoja.
Naona ni bora niongeze moja.
Kwa hiyo itakuwa 1, 2, safi. Kingine, nipo sokoni, nipo sokoni. Ah, mananasi, mananasi matamu.
Naomba mawili, naomba mawili.
Ngoja.
Naona ni bora niongeze moja.
Kwa hiyo itakuwa 1, 2, 3. Safi. Kingine,
Kuongeza moja ni rahisi,
cha kufanya ni
kukumbuka,
kumbuka namba inayofuata. Nipo sokoni, nipo sokoni. Ah, pilipili hoho, pilipili hoho tamu.
Naomba tatu, naomba tatu.
Ngoja.
Naona ni bora niongeze moja.
Kwa hiyo itakuwa 1, 2, 3, 4. Safi. Kingine, nipo sokoni, nipo sokoni. Ah, karoti, karoti tamu.
Naomba nne, naomba nne.
Ngoja.
Naona ni bora niongeze moja.
Kwa hiyo itakuwa 1, 2, 3, 4, 5. Safi. Kingine,
Kuongeza moja ni rahisi,
cha kufanya ni
kukumbuka,
kumbuka namba inayofuata. Nipo sokoni, nipo sokoni. Ah, nyanya, nyanya tamu.
Naomba tano, naomba tano.
Ngoja.
Naona ni bora niongeze moja.
Kwa hiyo itakuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Safi. Kingine, nipo sokoni, nipo sokoni. Ah, Machungwa, machungwa matamu. Naomba sita, naomba sita. Ngoja. Naona ni bora niongeze moja. Kwa hiyo itakuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unaweza kisia yatakuwa mangapi? Ndiyo, yatakuwa 7.
Kuongeza moja ni rahisi,
Cha kufanya ni kukumbuka, kumbuka namba inayofuata.
Moja, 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 mbili, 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 tatu, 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 nne, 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 tano, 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 moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, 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 saba, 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 nane, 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 tisa, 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 10, 10, 10, 10, 10, 10, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Let's learn how to care about each other.
Wiki iliyopita mwalimu alitutangazia kwamba tunaenda kwenye maonyesho ya mbio za mbuni. Yeah! Nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa sijawahi kwenda kwenye mbio hizo. Nilikuwa nazisikia tu. Nilitamani sana siku ifike haraka ili niende. Siku mbili kabla ya safari nilianza kujisikia vibaya. Koo langu iliuma na pua iliziba. Ah, jamani, kwa nini naanza kuumwa kabla ya safari nilokuwa na hamu nayo sana? Niliogopa kumwambia mama kwa sababu angeniambia twende hospitali, na mimi sipendi kwenda hospitali. Na daktari akiniambia nisiende tena safari, je? Nikaamua nisimwambie mtu yoyote. Nilijua ugonjwa utapona wenyewe. Asubuhi ya siku ya safari, mama alikuja kuniamsha. Nilikuwa na joto kali na koo lilikuwa linauma sana. Mama akaniambia nisingeweza kwenda kwenye maonyesho nikiwa naumwa. Inabidi tuende hospitali. Daktari alinipa dawa, akasema inabidi nilale siku nzima. Kuwa na huzuni sana kwa sababu sikuweza kwenda kwenye maonyesho, lakini nilitaka kupona pia. Mama alisema nilitakiwa kumwambia nilipoanza tu kuumwa. Ningemwambia mapema ningekuwa nishapona na ningeenda kwenye maonyesho. Akili na Meli walikuja kunisalimia baada ya safari. Walinisimulia kuhusu mbio zote za mbuni. Nilihuzunika sana kukosa mbio za mwaka huu, lakini nilifurahi kwa sababu nilikuwa najisikia nafuu. Ni muhimu sana kuambia wazazi wetu tukianza tu kuumwa. Wanajua jinsi ya kutusaidia ili tupone. Nina hamu kwenda kuziona mbio mwenyewe nikishapona.
Our health is so important.